Ni aje machaji na manyonyo hivi. Sasa usikii mtoto wa Mike Sonko walai amerabishwa na mabari. Sasa usikii amerabishwa mabari na bwanake. Na huu bwanake ati ni Mike Sonko ndiye analipa rent. Hey, machaji na manyonyo ndiye analipa school fees. Aki walai ndiye analipa nini tu?
God have mercy upon us.
Hey, yani uboys kitu ana supply kwa hii relationship ni msolombo tu. Ayeyeyeye. Na kwa Mike Sonko ameingia pale akamuuliza ni aje? Mbona unasalimia mtoi wangu nini nini? Kidogo kidogo mabauza papa wakamvaa. Ya. Nakwambia mama ilikuwa imechemka. Mike Sonko akamwambia ni aje? Chezeni chini. Chezeni chini jo.
God have mercy upon us.
Alafu sasa usikini aje? Sasa ule denge akasho security ni aje? Msivae bwanangu juu amejua hawa wasee mambo yao ni mbaya tu. Nakwambia mambo imechemuka machaji na manyonyo. Sasa Mike Sonko akamwambia ni aje? Ukiwahi guza mtoi wangu pia mimi nakuguza. Nakwambia kimeivana tu. Nakwambia Kenya sasa kukaliki jo. Ule jamaa anasikia mema kwa ile keja. Ule jamaa amerudi ushago, machaji na manyonyo. Amesema iwezi. Maana ameogopa jo. Lakini ule dem mtoto wa Mike Sonko amemfuata huko ushago jo, amempenda jo, ameenda msolo. Akiwalani.
Kawe ni kuela, usiwaitikia msolombo ishikilie ndoa. Ati mdhomodo inafanya utulie kwa hiyo ndoa wewe. Utaokotwa okotwa siku moja. Umesikia hiyo story hiyo Salma jo. Unajua kwanza mimi hii story nilikuwa nimesikia fit. Nilikuwa nimedoze nikasema acha nikirauka niwapeleke na mtrrr. Unajua Kenya ilifanya Sonko aje ngori ya kwa hiyo mbanyu kiukabanyola. Ni venye alisikia recording. Huo bazu akiambia huyo Salma, mimi ndakufunua funua hadi buda yako akikuja na Sonko Rescue Team wote na walaza. Sonko akasema ati nini? Ati nini? Alifika hiyo area alafu sasa unajua nini? Huyu jamaa ni ule mwenye hadi Sonko huanga na mbai hadi ngoda msee.
God have mercy upon us.
Sonko anampeleka nini? Zabe anamwambia chagua box yenye unataka mtu wangu. Usiki Sonko amemshikia hadi mrenga, alafu anaambia Sonko ni aje ati mrenga ipige shughuli. Cheki.
Piga rangi. Iko na shida gani? Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Yaani sasa yojue Morio amewekwa. Mazi hata kama ni mimi, acha nikwambie mika ni Morio. Najua nimewekwa na mtoto wa nini, mtoto msi yako na mawengi. Nacheza chini mtu wangu. Hata huyo kwela akiniambia nimlambe mgongo kila siku na lamba. Laiko nini? Ati nimewekwa na nimepigwa hadi mrenga kirenji. Ai, wewe usitake jua.
Wacha sasa nipigie DJ Shiti nimwambie kama naweza piga watu kofi hivyo ama ni mambo na ndoa niachane naye. Juu we? Kama babako hawezi kuprotect, hebu tuachane tu na story za ndoa.
DCI, mtafute huyo bodyguard wa Sonko mwenye amechapa huyo son-in-law wake kofi, mumkamate, mumrudishe tena huko kwa huyo son-in-law wake. Kwa hiyo same same room muweke huyo bodyguard hapo. Alafu this time toeni kamera. This time nataka watu wote watoke kwa hiyo room. Alafu wacha hawa wanaume wawili hapo ndani. Ehe, alafu funga mlango na uchukue key, rudi after 2 hours.
Yaani kuna mse ako na guts za kuchapa mtoi wa Mike Sonko. Kuna mse ako na guts za kuvuruga mtoi wa Mike Sonko Ikanairo. Itasumbua sana jo.
Share. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto wa nini? Unanipigia mtoto nini wewe? What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay my tupatie break.
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down.
Wewe, umesikia ile story ya Sonko, ule msichana Salma anatandikwa na mzee wake? Eh? Wanaume, mmetoa wapi nguvu kama hii? Wanaume, Unaangukia unaoa kwa familia iko na pesa na unaenda kutandika msichana. Hebu sikizeni kidogo alafu tuongee.
Good morning, Mom.
Hi, how are you, Salma?
I'm not good. Mama, you free today? You come for me.
Oh, where are you okay, Salma?
No, I'm not okay.
Oh, I'm so sorry. What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just came in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry. I shouted at him.
Can I come for you?
Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way. Be strong, be strong, dear.
My daughter called the mother. Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini? Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto nini wewe? What do you want? You go to mom for the time being.
Stay here tupatie break. Unaweza tupatia break.
Bila anakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utatumia mtoto si next time, my friend. Next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you. Wewe piga mtoto wangu tena. Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa na watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning. Umenipiga mtoto over 10 times.
Ona huyo. Unaoa kwa Sonko, msichana wa Sonko. Eh? Unasikia Sonko mwenyewe ndio analipia watoto wao school fees, ndio analipia rent. Na wewe unatoa wapi audacity ya kuinua mkono uchape huyo bibi? Hata ukue fala aje. Hapo inabidi unyenyekee mtu wangu, hapo unanyenyekea. Kwa sababu hapo kuna benefits mingi sana. Ile kunyenyekea yako hata utafaidika sana. Sijui unatoa wapi akili mbaya ya kutandika msichana. Unatoa wapi? Hapo ukikuwa mjanja, miminia msichana mapenzi, miminia, changanya. Ndio upate hata usaidizi mingi kutoka kwa wazazi. Ona huyu mwanaume. Unatandika utaumia. Hapa utaumia, hapa utaumia. Unaona ile kofi umetandikwa moja na security hapo? Ukioa kwa matajiri inabidi ukuwe mjanja sana. Siri moja, acha niwapee siri moja wanaume. Ukioa kwa matajiri, kuwa creative. Waonyeshe hao matajiri waonyeshe hata kama umetoka kwa umaskini, wewe ni creative. Ndio waone huyu jamaa tunaweza mpea pesa, anaweza fanya kitu. Watakusponsor. Kuja up na project, wapatie project. Waambie nikifanya hivi nafanya hivi nafanya. Matajiri wanapendanga mtu anafikiria. Na ukikuwa hivyo utakuwa bilionea haraka sana. Very soon utaanza kuprovide hiyo familia. Juu utakuja na project uwapatie, waone hii kitu inaweza work. Ni pesa umekosa, unataka ngapi? 20 million wanakupatia. Lakini wewe sasa umekuwa mjinga. Umekuja hapo umeanza kutandika ule msichana. Msichana akiinua simu hivi ampigie mamake anakujiwa hapo nje na Range Rover. Na security 10. Wewe uko hapo. Wanaume chanukeni, chanukeni.
Mapenzi wewe, nimekutana na video Saumu wa Mike Sonko akiwa ametwangwa na bwanake mpaka akafura mdomo hivi. Na Mike Sonko ako pale amefume, anauliza kijana, mimi nalipa rent hapa na walipia watoto school fees na walisha, and then unatandika mtoto wangu. And then kuna security wako na Mike Sonko anapiga huyo mwanaume kofi, and Saumu is like, do not beat my husband, we are talking. Saumu wachanga mchezo. Saumu ndiye ameamsha wazazi na simu, Mungu je, nimeteseka, he is beating me. And then security ametonga bwana kofi moja. Yeye ndiye ameamsha wazazi akasema kujeni muni rescue, lakini bwanake amepigwa tu kofi moja, anarukia hapo ati achani na mwanangu, na yeye amemtwanga usiku mzima. Wachani niwaambie men, it does not matter where you've married from. It does not matter who your wife is. Make sure you can be able to provide for your family. You are going to command that respect.
God have mercy upon us.
If you cannot provide for your family, Nakwambia hakuna mtu atakuheshimu, mpaka dogi za hizo familia hazitakuheshimu. But it's so wrong to abuse someone's daughter. Kama amekushinda, mrudishe nyumbani. Let them go back to their father. Mtu ameitisha tu breakfast and because you want them to ask from the parents, unamtandika. Why are you doing that? Hata asanti hauna. Mtu mwenye unalishiwa watoto, unalipiwa rent, sasa ukifungwa, because you see that is enough assault. Unaweza jipata umefungwa, hauna lako, hauna chochote. We kama una kitu, rudisha kiburi chini, rudisha hasira chini na utege masikio, kitakuja kukuramba. Ni hayo tu kwa sasa.
Kurugenzi, the OG, the storyteller kama kawaida. I want to talk about Mike Mbuvi Sonko na the son-in-law. Najua mmekashifu Mike Sonko mkasema huyu jamaa hizo movie zake hizo video zake zina trend akigombanisha bwana ya mtoto wake. He is very right, my friend. Hey, man, kujeni hapa niwaite kwanza, we need to talk. Umeoa mtoto wangu. For instance, wewe umeoa mtoto wangu, nikakupea my daughter, nikakununulia gari na kulipia school fees ya watoto wako wenye ni wajukuu wangu, nikakununulia nyumba, uko na guts za kushika mtoto wangu hivi atitia. Hello? Bwana mko na guts bwana. Mimi ningekuwa sasa mimi ndiye bwana huyu mtoto wa Sonko. Hata huyo sasa angekuwa, huyo sasa ndiye angekuwa akikohoa anasema yes my lord. Akisema Charles niko hapo, yes my lord. Bwana, bro, mnatoanga wapi hawa wasichana? Mnatoanga wapi hawa wasichana? Yaani father in law, wewe ndio inafaa uniletee mahari, wewe ndio inafaa ukuje kwangu unisaidie, mtoto wangu inafaa. Mnatoa wapi hizi nguvu? Ni nini unaleta kwa meza? What are you bringing on the table? Hey, Mike Sonko, uko na roho mzuri bro. Ulitoa wapi hilo? Yaani, ladies out here are busy looking for men. Men out here are busy looking for ladies. Msichana tu mwenye ako na background mzuri, msichana mwenye mnaweza kaa pamoja, muanzie scratch, mupande juu. Hii kidogo yenye mko nayo, msaidie wazazi wa msichana, usaidie wazazi wako na nyinyi pia mjisaidie. Wewe umepata father in law mwenye amesupport marriage yako, mwenye anasupport wewe individually, ni kama kazi hapa. Hadi anamwambia gari ni mbaya, hey, kuja kwa ofisi itatengenezwa. Bro, anakufund. Hey! Vandu wa Nyasaye. Mike Sonko uko na roho. Nimekubali Igwe bro, Mike Sonko is a man who wants everything to go right. Pande yake watoto wake waolewe vizuri, wafanye harusi, waishi vizuri, awapatie biashara, ana support hadi huyo kijana ameoa. Sijaiona mtu ako na roho safi kama Mike Sonko. Mungu akuongeze miaka mingi.